Kushindana na tamaa zako za mwili. What am I doing?
Mambo?
Poa, karibu.
Asante. Nipatie basi ule mzigo wangu.
Oh, samahani. Dada kashawahi.
Eh?
Yaani umetoka tu naye anaingia, ameupenda anachukua, ndio hivyo namfungia.
Kwa hiyo mzigo wangu muuzia nani?
Ndio, wewe umetoka tu naye akaja kuchukua.
Kwani kuna nini?
Naye alikuwa ameupenda huo mzigo.
Sikujua, samahani, nimewahi kidogo.
Ah, okay. Kwa hiyo umenunua wewe.
Ndio, labda next time. Lakini mwenyewe nimeipenda kweli.
Ila kuna nyingine pale nzuri.
Okay, fine. Ah, mimi nilikuwa nataka hiyo hiyo.
Bahati mbaya. Kashawahi dada.
That's fine. Next time bwana nikija kama unajua nikitoa maagizo yangu basi unatekelezea.
Karibu tena. Karibu tena.
Okay, asante basi. By the way,
Haya, karibu.
Samahani sana uncle.
haina shida. Mambo vipi?
Poa.
Haya.
Yeah, suspicious kama hiyo.
Asante.
Haya, karibu. Ni hivi tu au kuna kingine?
Oi.
Haya, basi asante.
Haya, karibu tena. Karibu.
Ah, samani. Jina langu naitwa Robi Gamba.
Okay.
Sijui naweza kupata namba yako ya simu?
Well, kwanza mi naitwa Anna Lucia. Yeah, and kwani unahitaji namba? Tumekutana sasa hivi na unataka namba tayari.
Sometime nitahitaji kukusalimia. Wakati mwingine nitahitaji nikupongeze kwa kuweza kunishinda kwamba umeweza kuchukua suti ambayo nilikuwa nataka nimepanga kuchukua mimi.
Okay, lakini si kirahisi hivyo. Yeah, we just met hapa, alafu unataka namba faster faster hivyo.
Wewe ni una asili ya Latino America?
Hapana, mi Mtanzania. Mzaliwa hapa, nimekulia hapa. Kwa nini?
No, jina lako tu ndio nimefanya ni so naweza nikapata namba yako ya simu sasa?
Why do you want it?
As I told you kwamba sometimes naweza nikahitaji kusalimia, lakini pia nahitaji nikupongeze kwa ujasiri wako kwa kuweza kunishinda.
Well, okay. Naomba simu yako. Moyo unataka nini lakini? Inabidi ushindane na tamaa za mwili wako, Anna Lucia. What do you want?
Unajua mimi sio mtoto mdogo eh. Mimi sio mtoto mdogo. Nakwambia kitu juu kama nimeshakifuatilia kwa kina. Ninajua mambo yako unayoyafanya, Julie. Sikurupuki tu ninapokuambia kitu. Ninapokuambia jua kwamba nina evidence ya kutosha. Watu kibao wanakuona unakuwa unatoka lunch na wanaume. Au unanifanya mimi kwamba sina watu wa maana ambao wanaweza kuja kuniambia kuhusu habari kuhusu wewe.
Sikiza nikwambie, mimi siwezi kukulazimisha wewe ukubali ninachokwambia mimi kuwa ni kweli ama si kweli, umenielewa eh? Hiyo mimi hainihusu. Na kama nikitaka kufanya kitu mimi nafanya, yani siogopi, unaelewa? Kwani kuogope wewe nani? Wewe babangu? Alafu sikiza nikwambie, mimi mwenyewe najua nini cha kufanya maisha haya, umeelewa? Kwa hiyo ninapokuambia kitu fulani sifanyi, jua sifanyi. Wewe mara ngapi nakuta na message kwenye simu yako, message za wanawake, ninapokuuliza kunipa jibu lolote mimi nakubali. Kwa nini wewe unashindwa kukubali ninachokwambia? Unatakiwa Akili, wewe ni mwanaume. Sio kila kitu unachoambiwa kwa unakuja wewe unasema unasema unasema. Lazima utumie akili. Wewe vipi?
Okay, fine. Kwa ina maana wewe ninaposikia kitu nisikuulize, kwa sababu wewe unapoulizwa kitu unakuwa ni mjeuri, unakuwa unajua sana, unataka kuwa juu zaidi ya mwanaume. Nisikuulize kitu, si ndio unavyotaka wewe?
Sikiliza nikwambie. Napenda sana sana kuulizwa, lakini pale inapobidi. Sio kila unalolisikia wewe tu ni kweli, kila unalolisikia tu wewe ni kweli. Wewe ni mwanaume, tumia akili. Vipi?
Kwa mimi situmii akili na kurupuka katika mambo unazungumza.
Kumbe
Hebu nisikilize wewe Julie. Nataka nikwambie kitu hiki kwamba elewa, mimi ndio mwanaume. Kama unataka kuwa na mimi basi fuatisha vile ninavyotaka mimi. Full stop.
Una maana gani?
Namaanisha hivi, katika mahusiano haya mimi ndiye mwanaume. Utafuata taratibu na kanuni nazotaka mimi.
Kwa hiyo hivyo tu hujanioa. Mambo ndio haya. Ukishanioa, si utanikataza hata kazini nisiende wewe.
Sasa hilo kuna tatizo gani kama mume wako anakuambia sitaki kufanya hiki, sitaki kufanya hiki? Kuna tatizo hapo? Wewe ni mwanamke, lazima utii. Unajua wewe usinipande kichwani mimi. Hello, Robi hapa naongea.
I'm Lucy hapa.
Ah. Mambo vipi? Uko wapi?
Niko nyumbani. Nilikuwa nimeboeka tu nikasema nikupigie nikusalimie. Hello?
Kwa hiyo kwa tabia yako hii ya kupigiwa simu na wanawake zako nafikiri kila mtu anafanya hivyo vitu, si ndio eh? Na naondoka ila sitaki farafara. Nataka pita mfa.
Julie. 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 Hello. Julie. Sikiza, unaona jambo unataka kufanya si la kiungwana. Unipata? Kumbuka hasira ni hasara. Tafadhali hebu acha.
Sikiliza nikwambie, mimi sio mtu wa kukaa kubadilika badilika, umeelewa? Na kama huamini, wewe kaa uendelee kunisubiria hapo, afu uone kama utauona huu mguu wangu tena hapo kwako.
Hebu subiri kwanza. Sikilize, nisikilize. Ni mara ngapi mimi na wewe tumegombana na tumeweza kukaa chini tukatatua matatizo yetu? Ni mara ngapi mengine unakosa tena makubwa zaidi? Mimi nakuwa na roho ya huruma, nakaa chini na kusamehe. Lakini wewe jambo dogo tu limetokea unaamua kuondoka. Kweli?
Nakwambiaje? Wewe si uamini. Sasa endelea kusubiri hapo hapo.
Julie, hebu acha mchezo wa kuigiza.
Wewe endelea, wewe si uamini. Endelea kusubiri hapo hapo, afu uone kama nitarudi.
Hivi kweli unaondoka?
Simu yako inaita.
Hello?
Hello. Ana Lucia hapa. Habari za asubuhi. Ndio nimeona nikupigie manake jana simu ilikatika katika mazingira ya kutatanisha kidogo. Nikasema nikupigie nikuulize what was going on.
Ah, kuna matatizo kidogo yalitokea. Vipi, tunaweza kuonana kuongea kidogo? Ah, basi nakutumia message kukuelekeza jinsi ya kufika nyumbani kwangu.
Okay. Julie keshaondoka?
Swali gani la kijinga unaniuliza wakati umeona hali halisi?
Ah.
Kinachokuchekesha hapo nini?
Eh? Kulikoni? Ulienda kutafuta maisha. Kinachokuuliza nini?
Samehe mama. Samehe mamangu, nakuahidi sirudi tena. Najua nimeenda kuishi Nairobi bila ridhaa yako. Naomba unisamehe mama.
Kwanza ulitambuaje kama umefanya makosa?
Mama, mimi Nairobi kila siku tunagombana tu, maisha yetu sisi ni ugomvi tu kila siku.
Aha. Kwa kuwa mmegombana ndio umekumbuka kurudi hapa, si ndio? Ukikaa hapa siku mbili tatu kaja kukubembeleza, unabeba virago vyako unaondoka.
Hamna mama. Mimi sirudi tena kwa Robi, mziki kwenda shule.
Na shule umekumbuka sasa hivi eh? Wazazi tunaongea kila siku, lakini nyinyi watoto hamsikii. Habati yako ulivyogundua mapema, angekujaza mimba huko. Au tayari una mimba ndio maana umerudi? Una mimba eh?
Sina mimba mama. Naomba nisamehe mama, nimeshajifunza sirudi tena. Nisamehe mama wangu.
Unaomba samani nyingi tu, lakini una uhakika na unachongea.
Ndio mama.
Kama umeomba samahani na mwenyewe umeamua kutulia, mimi sina wasiwasi. Na shule utakwenda. Sio mimi natoa hela yangu naenda kukulipia shule, siku mbili Robi anakuja hapa, nitamng'oa meno. Si unanijua? Sitaki kumuona hapa tena Robi. Futa michozi yako.
Wow, mimi nifikiri utapotea njia lakini umeweza kufanikiwa.
Ah, sio rahisi kupotea. Si unajua na kichwa chepesi nashika maelekezo haraka.
Kwa hiyo utapenda tuongelee humu ndani au tukakae nje hapo kwenye upepo mwanana asilia?
Ah, vyovyote tu, si unajua wewe ndo mwenyeji wangu, so I'm good with anything.
Let's go just outside.
Sure.
I think yes. Mara nyingi huwa nikitaka kutulia huwa nakuja huku. Hii ni sehemu ambayo naipenda sana kukaa kwa sababu kunakuwa kuna upepo mwanana tena ule asilia.
Kweli, umetulia kweli.
Umeona?
I like it. It's very nice.
Wewe unajishughulisha na nini zaidi?
Mi nafanya kazi Swissport. Niko pale kama system administrator for like 2 years now. So, yeah.
Okay.
Sijui mwenzangu unafanya nini?
Mimi ni mfanyabiashara.
Okay. Biashara gani?
Ni mjasiriamali. Nina kampuni yangu ambayo inahusika na kusindika mvinyo. Na nashukuru Mungu sasa hivi nina masoko hadi Ulaya.
Wow. Unajua ndo maana, unajua nilipoingia hapa I saw this big house nikajua lazima utakuwa involved na something big. Maana si mchezo, you have a this is huge.
No, it's not big like that.
Kweli.
I'm trying. Natumaini kwamba huko mbeleni nitaweza kuwa kidogo katika hali nzuri zaidi.
Hata hapo ulipofika si haba. I mean, kuna watu ambao hata nusu yako hawajafikia. Seriously. Kwa hiyo you should be thankful.
Okay. Kitu kingine ambacho nilihitaji kuongea na wewe, siku ya kwanza kukuona, nilikuona tu kuna vitu ambavyo nimekuja kugundua ama niligundua kutoka kwako. Wewe ni binti ama msichana wa kipekee na wa kitofauti zaidi. Sijawahi kukutana na msichana kama wewe katika maisha yangu. Yaani the way ulivyo umeakisi hadi kile kilichomo ndani. Vitu hivi sio siri ndio vinifanya mimi na kunivutia nihitaji kukujua zaidi.
Nashukuru kusikia hivyo.
Kusema kweli, uko wa kipekee na uko wa kitofauti zaidi.
Thank you.
Vitu hivi ndio vikapelekea mimi nione kwamba nisikatishe, nisinyime nafsi yangu kile ambacho inahitaji. Kusema kweli, yani mimi naomba uwe wangu. Serious, naomba uwe wangu na nitafurahi kama utakubali ombi langu, kama utakubaliwa, kwa sababu sio kwamba nakurupuka ama ninajitamkia tu kama wengine ambao wanaweza kutamka. Na ndio maana nikwambia nime take time kukuangalia, nikaona uko wa kipekee na namna ambayo inapendeza, si kwangu tu, na I hope inampendeza hata Mungu. Ndio maana nikaomba ningependa uwe wangu. Nitafurahi sana nikipata kibali hicho. Tafadhali. Samahani. Yes, Jimmy. Mimi niko garden. Kwani hicho kitu sishughulikie wewe mwenyewe? Ah, okay. Nakuja muda si mrefu. Samahani.
Hamna problem.
Yeah. Yeah, sasa
Anyway, mi naona time inazidi kwenda. Kuna mahali nilikuwa natakiwa kwenda, so I think tungeahirisha mazungumzo yetu kwa next time if you don't mind. It's getting late.
I hope sijatenda ubaya.
Ah, usiwe na shaka. Nothing is wrong.
Basi malizia basi hata kinywaji. Yes.
Okay.
Kuelewa kwenye simu, kwani umaanisha nini? Kwani amekwambia nini?
Mimi sijaongea naye chochote kile. Lakini kwa hali jinsi nilivyomuona alivyoingia nayo. Wewe nenda tukaongee naye mwenyewe. Utaenda kujionea ndani.
Kwani umeshindwa kuongea naye? Umeshindwa kuongea naye?
Mimi nimeweza naye nini? Mimi sijamaliza naye chochote kile.
Sasa sikia, wewe nenda ndani kamjibu vyote vile unavyoweza, sawa?
Wewe, hebu sikia bwana. Sisi wote watu wazima. Sasa hapa la msingi, wewe nenda kaongee naye ndani. Chochote kilichotokea, mimi niko hapa nje.
Karibu sana. Shikamoo.
Mimi nadhani mimi ndio nikukaribishe kama taratibu zilivyo. Alianza kufika ndio mwenyeji. Anyway, sio mbaya kwa kuwa hapa ni kwako. Marahaba na asante. Jitahidi kuipamba nyumba yako vizuri. Makochi mazuri, mpangilio pia mzuri. Nimepapenda. Lakini Robi, nataka nikwambie kitu kimoja. Nadhani sina haja ya kujitambulisha au kujieleza kwa sababu gani niko hapa. Si ndio? Lakini kwa kuwa ni muungwana, na muungwana kwake ishara tu yatosha. Ila mtumwa ndio uelekezwa kwa bakora. Hivi kuna mzazi gani ambaye duniani anaweza kukubali au kuridhika kuona mtoto wake anachukuliwa bila ridhaa yake? Eh? Hata ingekuwa kama ni msituni, ndege amekaa pale na makinda yake, wana furaha zao, wanaendelea na maisha yao vizuri tu. Atokee mtu aje achukue kinda wake. Yule ndege atakuwa na amani kweli kwenye maisha yake? Eh? Wewe ulimchukua binti yangu bila ridhaa yangu. Mimi sikuongea chochote na wala sikukuonyesha chuki. Nilinyamaza kimya, na kunyamaza kwangu kimya sio kama niliridhika. Mimi sikuridhika na hilo. Na siku zote maji yaliyotuama ujue ndio yana kina kirefu. Sasa nakwambia hivi, binti yangu amesharudi kwetu, yuko nyumbani kwetu. Sifikirii na wala sitaki kuona tena unamsumbua akili yake. Umenisikia vizuri? Sitaki kukuona na wala sifikirii kuona wewe unarudi tena unamsumbua binti yetu akili yake.
Ndio mama, nimekuelewa.
Na leo una bahati wewe. Yaani nilivyotoka huko, nilichotaka kuja kukufanyia hapa ndani, usingekaa uamini maisha yako yote. Kwa hiyo na ukae tuliza akili yako, ujue vitu unavyovifanya.
Ulivyokuwa unamchukua yule mwanamke, haukujua kama mamake ni mkali kiasi kile?
Jimmy, unajua kuna wakati binadamu watu tunafanya mambo bila kufikiria. Lakini pia msimamo yule binti ulisaidia sana kwa sababu wazazi wake wenyewe walitaka aendelee kusoma. Lakini yeye akapingana na hilo kwamba anataka kufanya kazi kusudi awe huru zaidi. Akaamua kuondoka na wazazi wake wakashindwa kumdhibiti.
Na nikuulize swali moja, hivi ni kweli unampenda yule binti au unataka kumrubuni rubuni tu, kumchezea chezea tu alafu ikawa basi? Manake ndani ya wiki hii nimekuona takriban ya wanawake si chini 10 ama 12 unaingiza tu. Sasa sikuelewi kama hata mmoja wapo ushamchagua kumuoa.
Mimi ndoto za kuoa kwa sasa bado. Sababu nimeshuhudia watu mbalimbali jinsi wanavyohangaika na ndoa zao. Nimeshuhudia watu mbalimbali wanavyoteseka na ndoa zao. Unaweza kukuta mtu yuko na mke wake, tena mke wake mzuri ndani ya ndoa, lakini akaangalia vya nje. Mtu yuko na mume wake mzuri katika ndoa, lakini akaangalia vya nje. Kwa hiyo kutokana na hali imenivunja tamaa hata kuoa. Ndio maana mimi naona ni bora niwe na msichana huyu. Kesho na kesho kutwa nikimchoka namtafutia kisa basi namwacha.
Ndio mnavyojipelemba pelemba wenyewe na maneno wataalamu nyinyi wenyewe mnajipelemba pelemba tu na maneno. Unajitahidi kuniingiza katika njia lakini bado hujafikia pale.
Wewe umeharibu.
Nini?
Sababu ulikuwa una uwezo wa kumwambia kwamba huyu hayupo basi akaondoka zake. Lakini ukaamua kunipigia simu kusudi uje niongee na yule mama. Na unamjua yule mama anavyoongea.
Mimi nilifikiri kwamba unahitaji kunisifia. Kumbe unanipa ujinga bado eh? Sasa uone kama leo baada ya kukutana na yule mama mambo yote yamekuwa sawa kabisa kuliko ungeweka viporo ambavyo havina hata msingi vya baadaye. Umenielewa? Mimi nafikiri kwamba ni la msingi kukutanisha na yule mama. Tuachane nayo, turudi huku katika masuala haya ya wanawake. Nataka uniambie kuhusu hivi issue ya videmu videmu vyako hivi. Eh? Hivi uone kama unavyochukua na kubadilisha badilisha vile, mara umechukua hiki, mara umechukua hiki, mara umechukua hiki. Uone kama vile uwatendei haki. Si bora tu ungewaambia kuliko kufanya hivi unavyofanya.
Junior, utakiwi kuwa na huruma kwa wanawake. Kwa sababu wao wapo kwa ajili yetu, ambao wanahitaji tuwatumie, na usipowatumia hata wao watakushangaa kwa nini watumie. Kwani wao ulitakaje?
Mimi kwangu kubwa nilichokitaka. Unapomchukua yule binti, unapokuwa naye mara ya kwanza kabisa, unamwambia bwana, hapa tunapita tu kwa muda mfupi. Yaani isiwe kama vile unampa open relationship alafu ikawa ndo basi. Sikuelewi.
Una maana gani useme?
Maana yangu kubwa kubwa kabisa, ninakuja kuambia kwamba hivi vibinti unavyovichukua hivi hivi vidogo vidogo hivi hivi unavyovichukua hivi binti, ukiviacha baadaye vinapuuza, wala havina tatizo, vinapuuza wenyewe baadaye. Lakini utakuja siku utalipata mijimama, utaipata mijimama ya ukweli, ukija kuiacha itakuloga.
Ushauri?
Ushauri upo katika kichwa, serikali ya mtu siku zote ipo katika kichwa chake. Mimi nachokuja kukuambia tu ni kutafuta mtu mmoja ambaye unaweza kummiliki. Hata kabinti tumekitafuta kabinti kadogo dogo kazuri kamekaa vizuri, unakeka ndani. Sio laini. Eh? Nafuu.
Okay. Kitu kingine ambacho nilihitaji kuongea na wewe, siku ya kwanza kukuona, nilikuona tu kuna vitu ambavyo nimekuja kugundua ama niligundua kutoka kwako. Wewe ni binti ama msichana wa kipekee na wa kitofauti zaidi. Sijawahi kukutana na msichana kama wewe katika maisha yangu. Yaani the way ulivyo umeakisi hadi kile kilichomo ndani. Vitu hivi sio siri ndio vinifanya mimi na kunivutia nihitaji kukujua zaidi.
Nashukuru kusikia hivyo.
Kusema kweli, uko wa kipekee na uko wa kitofauti zaidi.
Thank you.
Vitu hivi ndio vikapelekea mimi nione kwamba nisikatishe, nisinyime nafsi yangu kile ambacho inahitaji. Kusema kweli, yani mimi naomba uwe wangu. Serious, naomba uwe wangu, na nitafurahi kama utakubali ombi langu, kama utakubaliwa, sababu
Andũ arĩa me mũhaĩ mekanyama tondũ ona mangĩcikacikwo mekanyama mũndũ ateaga gwake na mũcene agathiĩ gũte kwene na mũcene.
Kĩoro kana ũmũikie siwĩnji-inĩ ũtigie kanua.
Rĩtwa rĩa Ngai wa Gĩkũyũ nĩ rĩtheru na ma ona nĩ rĩamũre. Nĩerire Gĩkũyũ ige rĩtikanagwetwo nĩ andũ mena itherũ tondũ rĩ hinya. Ũhoro ũrĩa maiguire na matũ na makĩona.